Refresh.
Tupo na Moni leo kwenye Refresh ya Wasafi TV akizungumzia jinsi gani nyumbani walivyompokea Moni, ameridhika vile walivyompokea na anazungumziaje.
Noma, na mfululizo wa ngoma nyingi nimeona mwanangu. Nashukuru sana, nashukuru sana mahomeboy au sio watu wote ambao wameonyesha vibe au sio bwana. Yani ni noma, ni kweli ni siku kubwa sana kwangu. Mose moja ya performance zangu kubwa sana. Kwa hiyo I'm grateful yani kwamba wamepokea kile nilichokuwa nacho. Na kwamba muziki wangu unasikilizwa sana tofauti labda na interval takwimu zinavyokuwa pengine zinavyoonyesha kwamba umati unasikiliza nyimbo ambazo pengine si imagine naziweka tu kwamba pengine labda nizipromote afu nakuta kwamba ni noma. Ngoma kama Mwanzo Mwisho, ngoma kama Mtiti, ngoma kama Tunaishi Nao. Sio watu wengi ambao wako kwenye mainstream wanazijua, lakini ngoma kama Mwanzo Mwisho ni ngoma mpya lakini ni noma. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Watu wanadai kwamba kwa sababu Moni yuko nyumbani hapa ni Dodoma, lazima tungekuwa kuna shangwe. Unaendelea kumwambia shabiki kama huyu akitoa comment kama hii?
Kuna watu wamefanya show makwao na mkaona inavyokuwa. Unaelewa? Na sio tu mara ninavyokuambia kuna mara nyingine unafanya show haiwezi kuwa hivyo kutokana na product ulizoleta kwa mwaka huo au pengine timing au muda wa kuperform, umeelewa? Kwa hiyo kuna misemo miwili, au sio mcheza kwao utuzwa na nabii akubariki kwao. Kwa hiyo chagua mmoja wapo, hiyo yote inawezekana mzee baba.
Kipi kimekutokea leo hapa Dodoma?
Ya leo kwamba mcheza kwao utunzwa, au sio bwana? Yeme.
Kubalika sana nyumbani.
Nashukuru sana, nimefurahi sana, nimeonyesha kwa sababu ya kazi ninayofanya. Kwa hiyo nafurahi sana watu wa hood zote waliojitokeza na imekuwa smash.
Lakini actually speaking of show ya Dodoma, miongoni mwa comments ambazo tulikuwa tunazisikia kutoka kwa wananchi wa Dodoma ni kwamba wanakukubali sana Moni pamoja na wanakupa support kubwa sana sana sana. And of course tumeprove hilo kupitia jukwaa la Wasafi Festival baada ya kufanya ile performance. Sasa as an artist, ukiachana na kuwapatia ngoma mashabiki zako, kuna give back yoyote wewe kama msanii ambayo umeplan kwa ajili ya watu wako wa Dodoma?
Sasa hivi unaona nimeleta reflection ya maisha ya sehemu ninayotokea na kuiweka kwenye TV na kuweka kwenye platform kubwa. Umeona content yetu ya leo, au sio? Kama vile primary student ambaye pengine tunajua zile anataka kupoteza matumaini, yuko amevaa manati, yuko rough, umeelewa? Kama amebana shule, lakini umeona pia kati alivyokuja kama mwanafunzi ambaye yupo kidato cha kwanza, yuko smart, amechomekea na backpack, umeelewa? Kuonesha kwamba vision kwamba ndani ya mtaani kuna hizo situations zinatokea, wengine wanachaguliwa, wengine hawachaguliwi, lakini kikubwa kutokata tamaa na kuungana kama mna nguvu, kushirikiana kufanya kitu pamoja. Ile youth au sio mobilization au sio ya vijana ikawepo, inaweza kusababisha maendeleo. Maendeleo kwa nilikuwa najaribu kuonesha kitu fulani, reflection ya maisha ambayo nimekuwa nimeyaona, nimepitia. Na ni series mwendelezo wa movie za Majengo Sokoni, au sio bwana?
Lakini aside from that, tuje kwenye upande wa mahusiano yako Moni. Miaka 4 upo kwenye mahusiano na mrembo Nai. Mpango wako ni upi kwenye mahusiano yenu? Tunaoa, au tunafanyaje?
Nitakupa kadi tu. Sio ya mchango, lakini itakuwa kadi yani uibuke.
Ya harusi au sio? Suni.
Haitakuwa na mchango, nitakuinvite.
Okay.
Are you invited? Ndio inakuwa hiyo.
Refresh.